Habari za mchana mabibi na mabwana, mimi naitwa Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang, jina ambalo watu wengi hasa wanetu wa mtaani wanapenda kulitumia, na kama unavyojua sisi ni watoto wa mtaani na tunabudi kulitukuza hilo zaidi, lakini business name ukituita Konde Music Worldwide ndio utakuwa unapatia zaidi. Leo tutakuwa na machache ya kusema, lakini kabla sijaanza ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari kwa kujitokeza, na mmekuwa mkijitokeza mara kwa mara muda wote ambao tunawaita, mnaacha kazi zenu, majukumu na kuja kuchukua habari. Japokuwa ni hitaji, lakini mimi naamini mngeweza kukataa na kwenda kuchukua habari zingine kwa sababu habari zipo nyingi, lakini mmekuwa mkijitoa kwa kusimama mstari wa mbele popote ambapo tunapokuwa na call kusema kwamba bado tunafanya press conference, mnajitokeza. Kikweli tunashukuru sana. Lakini pia nishukuru sponsors ambao wametufanya leo tumekuwa hapa White Sand Hotel. White Sand Hotel ni hoteli ambayo inapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach kwa wale ambao hawafahamu. Na kwa bahati mbaya kidogo siku za nyuma kulikutokea kama ajali hivi. So hiyo imefanya ukijumlisha na hili janga la corona imefanya kuna baadhi kidogo watu kuhisi kwamba je, pasharekebishwa, lakini kama unavyoona wote waandishi habari mmejionea, ni hoteli ya kimataifa, ni standard ya juu kabisa. So popote ulipo duniani ukitaka kuvisit Tanzania basi hakikisha una book White Sand Hotel. Lakini pia hata wewe mkazi wa Dar es Salaam au mikoani ukifika Dar es Salaam basi hoteli ambayo unaweza kufikia ni White Sand Hotel. So shout out to White Sand Hotel. Mwandishi wa habari, simu yako inaita. Ungeweka silence ili tuendelee vizuri. Ni wewe baba eh? Okay, sawa. Sambamba na hiyo ningependa kuishukuru Sayona Twist. Sayona Twist kama unavyojua ni familia yangu and I'm very proud to be a brand ambassador of Sayona Twist. Kiukweli tulianza nayo taratibu, lakini sasa hivi Sayona Twist imekuwa ni soda namba moja popote unapoenda watu wanaipenda. Kuna ladha tofauti tofauti, kuna pineapple, kuna orange, kuna ginger, kuna coconut, kuna lemon. Yeah. So nikushauri au nikusisitize kwamba endelea kunywa Sayona Twist. Na sasa hivi kuna chupa mpya zenye muonekano wa picha ya tembo kwenye chupa, inamaanisha sio tembo wa porini, inamaanisha tembo mimi hapa. Ipo kwenye picha ambayo ni sticker ambayo ipo katika bottle yako. So ukiwa unakunywa Sayona Twist ni automatically umetuunga mkono, lakini pia umechangia kiasi kikubwa sana uchumi, kwa sababu Sayona Twist ni kinywaji cha kizalendo cha Kitanzania. Sambamba na hiyo, ningependa kuishukuru CRDB Bank na wamefanikisha hili swala. Ni I'm very proud to be brand ambassador wa CRDB Bank. Lakini pia Mastermind Company, yes, ni familia yetu pia, hizo ni baadhi ya familia, lakini pamoja na wadau wote ambao wamefanikisha siku yetu na tunaendelea kufanya nao kazi kwa pamoja. Kubwa la msingi ambalo limetuleta leo kuzungumza na waandishi habari ni kuelekea katika The Father Night ambayo itafanyika usiku wa leo pale Konde Music Worldwide HQ ambayo iko Mbezi karibu na Shoppers Plaza. The Father Night ni usiku wa kipekee. Najua watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba what the father and who is the father. Mimi sio father. Kuna mwingine ananiambia, kuna shabiki alinitumia message Instagram akanambia nimejumlisha matukio nimepata picha. Father ni wewe, na maisha Sara kashajifungua mtoto kwa mnamtambulisha mtoto. So anyway, so kila mtu anakuwa na opinion zake. So lakini kwa bahati iliyoje leo itafika wakati tutamtambulisha father na atakuja hapa mbele yenu. Hichi kiti ambacho kiko empty hapa ndio kiti ambacho anakuja kukalia father mwenyewe. So tupite subira, tutamtambulisha, tutamuona, tutazungumza naye. Lakini pia baada ya hapo tutaenda katika ile Father Night ambayo itaanza saa 2 kamili red carpet pale Konde Gang HQ. Lakini baada ya hapo tutakuwa na performance, father atafanya performance. Lakini kishamaliza kufanya performance kutakuwa na kind of Mzambele, unaenda wapi? No, bado. Bado. Takia father watu wamsubiri bwana Mzambele. Tuna agendas nyingi. So father atafika hapa, mtamuona na mtazungumza naye. Lakini pia mwendelezo wa ratiba yake atatoka hapa, ataenda pale baadaye HQ kwenda kuperform. So kwa wale ambao wamepata bahati ya kupata mialiko watahudhuria, wataona performance, lakini father atasindikizwa na ndugu zake ambao kuanzia leo tunaenda kutangaza rasmi itakuwa ni familia yake, na father Ataendelea kuinspire vijana wengine na wengine na wengine, ili kwa pamoja tuweze kusongesha gurudumu letu la muziki mbele. Lakini tukimaliza kuperform pale tutakuwa na kind of pool party. So kwa wale ambao wamepata mialiko, basi unapokuja ukiwa umetinga suti yako, hakikisha pia umebeba nguo zako za wanahitaji swimming costume, eh? Wazungu wenyewe za kuogelea. Kwa hiyo yeah, kwa wale ambao wana mialiko, lakini wale ambao hawajapata mialiko watatazama ile tukio kupitia live TVE Tanzania, lakini tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kuhakikisha media zote zinafika pale na zinakuripotia matukio yote kutoka pale Konde Music Worldwide. Na kama unavyojua, Konde Gang is for everybody. Tungewish, tungetamani kuwaalika watu wote ambao wanatusupport, hata wale ambao wako mbali ya Tanzania, mbali ya Dar es Salaam, mbali ya mikoa mingine. Tungependa kutamani kualika wawepo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu hatutaweza kufanya hivyo kutokana na eneo lenyewe, na inshallah kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu itafika wakati tutaweza kufanya sehemu ambayo kwa asilimia kubwa at least sehemu ambayo itaweza ku accommodate watu kuanzia 30,000 na kuendelea. Na so far plan iliyokuwepo sasa hivi, kwa wale ambao watamiss kumuona Father, kuona performance ya Father na vijana wote smart kama unavyoona Konde Music Worldwide, tukutane basi tarehe 28 ya mwezi wa 11 pale Jamhuri, Uhuru Stadium. Uhuru Stadium Dar es Salaam. Na balaa linaenda kufanyika. Mpaka sasa hivi natafuta intro ya kuingia, na ingiaje? Nihamishe bahari niingie nayo pale. Anyway, hiyo ni agenda ya kwanza na tumejadiliana tukaona Faza tumfanye mtu wa mwisho. Lakini sambamba na hilo, ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha ndugu zetu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamejiunga katika familia hii ambayo kwa kweli inatia matumaini kutokana na support yenu wa Tanzania na mataifa mbalimbali ambayo mnatupa. Kwa kweli inatia moyo sana. Hakuna familia zidi kukua, na mwisho wa siku sisi ni familia za kimaskini, ili kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu za kimaskini. So wiki iliyopita tumeintroduce rasmi vijana wenzetu, maskini wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapambana kwa ajili ya familia zao. Wana vipaji. Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini pia hajajalia vipaji tu, amejalia na moyo wa kuamka na kuanza kujihangaikia. Hata pale inapokaribia kukata tamaa, lakini wamekuwa ni watu wa kuinuka na kuongeza jitihada. Kikweli mimi nawapongeza sana, na kama Konde Music Worldwide hatukuona kuna kama hakuna sababu ya kushindwa kuwakaribisha vijana wenzetu na kwa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele au kulisongesha gurudumu letu la muziki moja. Nao si wengine ni wale ambao mnawafahamu ni Cheed pamoja na Killy. Naomba tuwakaribishe hata kwa makofi kidogo. Tutawapa nafasi au watapata nafasi au ratiba itawapa nafasi ya kujiintroduce kwa majina kwa ufupi kwa dakika moja tu. Alafu then ratiba itaendelea. Karibu sana my brother. Tuanze na brother Killy, wasalimia Tanzania. Ukawasalimia Tanzania pia na Cheed itafuata. Welcome to the family guys.
Habari za mchana, vijana wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania wote kiujumla. Naitwa Ali Killy Omari, kijulikana kama Killy. Nao naweza nikasema kwamba all the way from Konde Gang, Konde Music Worldwide. Nimefurahi sana, nimefurahi sana, nipo kwenye familia mpya ambayo ina moyo na imeweza kuthamini vipaji vyetu. Hawajataka vipaji vyetu vife, vipotee. Wangeweza pia labda pengine kutukataa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawashukuru sana na tunawapenda pia kama wao walivyotupokea na kutupenda pia kama tuna yeah. So kikubwa ambacho napenda kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania kiujumla, muziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama wewe ambapo upo uko unafanya kazi labda let's say kwenye channel ya YouTube ama wapi, Unategemea kupata pesa ama biashara yako iuze ili uweze kupata pesa. No, ni kama muziki. Kwa hiyo sometimes kwenye biashara kuna challenges tofauti tofauti ambazo mfanya biashara unatakiwa ukabiliane nazo uweze kujua utazifaulu vipi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo pengine yanakatisha moyo au yanakatisha tamaa kwenye biashara, lakini wewe ukiwa kama mfanya biashara unatakiwa upambane, ukaze moyo, mradi biashara yako iweze kusonga mbele as long as
Shida tena.
okay. Nafikiri tutaongea mengi zaidi. Nimefurahi kuwaona, nashukuru sana. Labda nimkaribishe ndugu yangu hapa Rashid.
Baadaye sana tutakuwa na
Kikubwa bila kusahau
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rashid almaarufu kama Chidi. Mimi ni mwanafamilia mpya kabisa wa Konde Music Worldwide, na pia vile vile naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana na naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Kikweli kama alivyosema Killy kwamba kulikuwa kuna uwezekano wowote wa kusema kwamba Konde ana shit na vitu kama hivyo, lakini amekaa amefikiria kwamba yeye ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira ya chini kabisa, akasema kwa nini nisiinue vipaji vya vijana wenzangu. Kiukweli naweza kusema namshukuru sana Mungu, pia vile vile naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Na kitu cha kumalizia ni kwamba kiukweli watu wategemee vitu vikubwa na vizuri, kwa sababu Konde Music Worldwide kama inavyojulikana sasa hivi ni kitu ambacho, au niseme ni taasisi ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini na nchi nyingine kote duniani. Asante sana.
Sasa mza mbele unaweza kwenda. Baba, baba. Aye.
Yeah.
Peter father, Peter father, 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 father.
Yeah.
And finally the father is here.
You already know.
Ladies and gentlemen. Tumpige makofi kidogo jamani basi jamani. Karibu sana mzee. Naomba niwasumbue meza kuu. Tumemkaribisha father, tunaweza kukaa. Father, tukusumbue ukae. Mabibi na mabwana wote ambao mko mbele yenu, mmekuwa mkisikia kelele na kauli tofauti tofauti kuhusiana na The Father, na wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba who is The Father, The Father is Country Boy. Nikiwa kama mkurugenzi na viongozi wenzangu wa Konde Music Worldwide, leo tunayo furaha kuambia rasmi kwamba The Father Country Wizzy Country Boy ni msanii rasmi wa Konde Music Worldwide. Mabibi na mabwana, nisingependa kupoteza muda, ningependa kuchukua fursa hii fupi kumkaribisha The Father azungumze na nyinyi, lolote la kusema. Leo ni siku yake, kuna mambo mengi mazuri kwa ajili yake na he's so excited kuelekea ile saa 2 usiku ambayo itaanza red carpet rasmi The Father Night pale Konde Music Worldwide. So bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha. Karibu sana The Father.
Habari za mchana, mabibi na mabwana. Pia nashukuru watu wote wa media ambao wameweza kujitokeza leo. Mimi naitwa Ibrahim Ayub Malingo aka Country Wizzy, Country Boy, Gaddafi one more time aka Baba, au sio bwana? I'm very happy kwa sababu najiona mimi ni mshindi, nipo katika timu ya ushindi. For real, shout out kwa uongozi mzima wa Konde Gang Worldwide, Konde Gang Music. Haikuwa kitu rahisi kwangu kwa sababu mimi sikutegemea kama rapper ningeweza kusainiwa katika record label kubwa sana, especially record label ambayo haina marappers. Kwa hiyo automatically unaweza kupata jibu kama mimi ndio the first rapper kuwepo katika label kubwa Tanzania. So shout out to me yo, makofi tafadhali. Yeah. Kikubwa haikuwa rahisi, nadhani ni uaminifu, lakini pia nimejifunza vitu vingi. Hii ni familia kubwa, ni familia strong, ni familia ambayo iko focused sana, na maamuzi ambayo yalifanyika kunichukua ni kwa sababu haikuwa rahisi, ni kwa sababu ya uvumilivu pia na nidhamu ya kazi, lakini pia na discipline ya kazi ambayo ipo na Kwa matakwa ya uongozi. So I'm very happy to be the official member wa Konde Gang Music Worldwide. Sio bwana? Yeah, lakini leo tuna tukio kubwa sana. Sitaki kuongea sana kwa sababu leo tuna mambo mengi sana ya kufanya. So baadaye tuna kitu kikubwa kinaitwa The Father Night. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimeandaliwa kwa ajili yenu watu wote, na ambao hawatobahatika kupata mialiko basi mtaweza kutupata live pia kwenye TV ya TVE, au sio bwana? Tutaruka live pale, lakini kwa ambao wapata mialiko watafika mapema sana. Karibuni, kuna vingi sana vya kuwapa pale, kuna vitu vingi sana vya kuambia. Kwa leo sitaongea sana. I think I'm very happy, niko speechless na natamani niongee sana lakini yeah, I'm very happy, I'm very happy.
Makofi kidogo kwa Father jamani. Hayo ni au hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tumeandalia mchana wa leo. Na kiukweli mimi kama mwanzilishi au msanii wa kwanza kusimamiwa na Konde Music Worldwide, naweza nikasema founder kwa namna nyingine, najisikia furaha sana kuona familia yangu au yetu inaongezeka, vijana wenzangu tunaungana na kuamini kuona kabisa kwamba Harmonize anaweza kuwa pale mbele, sisi kwa pamoja tukashikana mikono tukafika sehemu. Kikweli inanipa faraja sana, hasa ukizingatia mimi ni mtoto wa kimaskini, lakini pia hata elimu yangu sio kubwa hivyo. Inanifariji na kuona kabisa kwamba if you believe you can. Na sitomaliza kuwashukuru Watanzania wote na media zote ambazo zimekuwa tukishirikiana kunisupport. Kiukweli Konde Music Worldwide ni timu ya vijana wa kimaskini ambao tuna ndoto kufikisha muziki wetu mbali sana, lakini pia tunafanya hivi ili kupata tonge la kila siku lile ambalo linaweza kuwasaidia wazazi wetu ambao kwa namna moja ama nyingine wote tukitizamana hapa familia zetu za kimaskini. Hamna mtu ambaye ametoka katika familia ya kitajiri. Kama nitakuwa nakosea mtanirekebisha. Lakini pia kingine cha msingi ni waahidi tu kwamba mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wangu au sio kwamba kwa sababu najua sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tangu nianze kufanya muziki, kila nyimbo nayotoa, kila wimbo ambao nautoa naona una tofauti na wengine, lakini pia unakuwa ni hit song, Watanzania wana accept. Naamini support ambao wananipa mimi wataenda kuwapa vijana wenzangu pia ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja. Nashukuru sana the way mnamsupport Ibra, lakini pia mwe tayari kwa ajili ya Killy pamoja na Cheed, lakini pia mwe tayari kwa ajili ya the father himself ambaye leo rasmi tunaenda kuachia extended play yake ambayo itakuwa ina ngoma 7 kama sikosei. Ni extended play ambayo amechukua muda mwingi sana kuitengeneza, kwa sababu kama unavyotambua kwamba mimi na Country Boy tulianza kuwa marafiki, lakini pia nimeanza kuwa shabiki yake. Nimeanza kuwa shabiki yake, tukaanza kuwa marafiki, lakini pia tukawa washikaji ambao tunakutana mara kwa mara. Kiukweli nimekuwa nikifuatilia muziki wa Country Boy na nimeona kabisa kuwa anafanya kitu tofauti ambacho kwa moja ama nyingine sio rappers wote wanafanya Tanzania au East Africa. So mimi nikimwangalia Country Boy naona muziki mwingine ambao unaweza ukareach sehemu nyingine. Sijui wenzangu mnaonaje, lakini naamini wote tunaweza kuona ni mawazo sawa na kuamini katika Country Boy. So niwasisitize tu, na la msingi zaidi ni kwamba msitarajie ngoma yoyote mbaya kutoka kwenye Music Worldwide. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, na mtarajie kusikia hits after hits kutoka kwenye Music Worldwide, lakini haziwezi kuwa hit kama msipo support, msipotuonyesha love, msipotutia moyo, na kwa pamoja tuweze kusaidiana na kila mtu akamilishe ndoto zake. Hii ni familia ya kimaskini, unapomsupport Country Boy leo, kesho atakuja kuwa mkubwa zaidi, atamsaidia mtu mwingine na mwingine. Huenda kesho ikawa ni shemeji yako au ndugu yako au mtoto wa shangazi yako ambaye atapata nafasi ya kujiunga na familia hii, lakini hata asipojiunga na familia yao akanufaika, kwa sababu Country Boy leo akinunua lesi amenunua gari 5 au akinunua gari 6, ema atafuta madriver. So madriver unakuta ni brother wako au ni uncle wako. So hizo ndo the way tunapeana fursa kwa mtindo. So nisiwe mwongeaji sana, kwa sababu hata kwenye the first night mimi pia nitakuwa na session yangu pale. Tuwezi kumwacha Father Ungurume peke yake tu. So lazima pale tutakinukisha. So nisisitize kwa kusema kwamba wale ambao hawajapata mialiko kwa bahati mbaya watatazama live kupitia TVE Tanzania, lakini pia tutajitahidi media zote ziwepo pale ili kwa pamoja tuweze kuifikisha habari hii The Father Night kwa Watanzania wote na mataifa yote kwa jumla. So tujiandae kwa ajili ya EP Extended Play ambayo ilitengenezwa kwa muda mwingi sana. Muda wote ambao mlikuwa mkiona mapicha mapicha, mara tumeenda huku, ni muda ambao tuko tunashauriana bana, rekebisha hichi, weka hichi.
Tumtafute msanii fulani kashirikishwa nani na nani kutoka wapi. Hiyo mtakuja kuiona jioni ya leo ifikapo saa 12, basi tutatoa track list ili muweze ku pre-order au pre-save katika digital platform zote, Spotify, iTunes, Boomplay, Audiomack, wapi wapi pote. So mpaka kufikia muda ambao tunasema ni muda rasmi, basi itakuwa ni iko tayari the first night. So niwasisitize tu kuendelea kusupport, lakini pia niwaambie kwamba tunafanya muziki kwa ajili yenu, lakini pia kwa msingi na ziada niwakaribishe katika the first night usiku wa leo.